Kocha ama mkufunzi wa bondia Anthony Joshua, Robert Garcia, anajivunia kazi aliyoifanya pamoja na bondia wake huyo Anthony Joshua, licha ya Anthony Joshua kupoteza mechi yake ya marudiano dhidi ya Alexander Usyk katika pambano lao pekee lililofanyika hivi karibuni. Garcia alichukua nafasi ya kocha Robert McCracken kama mkufunzi mkuu wa Anthony Joshua mapema mwaka huu na akapewa mipango ya kumchapa Alexander Usyk katika pambano lake na Joshua, lakini Mrukreni huyo alimchapa Anthony Joshua. Kwa mara nyingine tena, Joshua alizungumza hivi karibuni kuhusiana na swala la mkufunzi wake huyo, akigusia kwamba kuna uwezekano wa kuachana naye. Akitafakari juu ya pambano hilo ambalo Joshua alipoteza, mkufunzi huyo Garcia anahisi kwamba alipata wakati bora kutoka kwa Anthony Joshua, ingawa matokeo yalikwenda kinyume na alivyotarajia. Niliingia pale dhidi ya Usyk na bado tulifanya vizuri zaidi kuliko mtu yoyote aliyetarajia, Garcia aliambia ES News. Garcia ameeleza jinsi atakavyoendelea kumfundisha Joshua ingawa kumekuwa na wakati mgumu kutokana na wawili hao kuwa tofauti. Anthony Joshua alinipigia simu na kuniambia anachofanya. Ninaelewa anataka nini, jinsi anavyoona, na kwa uaminifu namtakia kila laheri, alisema Garcia. Hata kama simi, kwa hivyo sina budi, alisema Garcia. Bondia Anthony Joshua kwa sasa anatafuta kocha mpya na anaweza kutafuta Marekani mwingine kurisi mikoba ya Garcia, huku makocha Virgil Hunter pamoja na Derrick James wote wakitajwa kama watakaochukua nafasi hiyo. Promoter Eden Hearn amezungumza uwezekano wa Anthony Joshua kukutana na mabondia Deontay Wilder pamoja na Dillian Whyte. Nini mtazamo wako juu ya taarifa hii? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutu DM, tuandikie ujumbe fupi, yani message, kupitia katika ukurasa wa message, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.